Tazame kwa upande wa magazeti na hapa mkononi nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inasema waliopigwa stop TRA wafikia 36. Habari kamili ni ukurasa wa 8 wa gazeti hili, ambayo yenyewe inaelezea kuwa wanaoshikiliwa polisi nao waongezeka wafikia 31, vigogo watano wapanda kortini wanyimwa dhamana, na siku 7 za wakwepa kodi kaa la moto wajitokeza wenyewe kulipa majina yao hadharani. Habari kamili pia ni ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwanzo, watatu wafa, wawili kwa kuzama, wawili watu kwa kuzama kwenye hodhi. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lakini mabilioni yarejeshwa TRA, wafanyakazi 35 wasimamishwa, masamaki wa TRA na wenzake watupwa rumande. Ni gazeti Zanzibar Leo ambalo pia kuna habari picha hapa ambayo yenyewe imepigwa na ofisi ya makamu na mpiga picha ofisi ya makamu wa rais, ikimuonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akisalimiana na rais wa China Xi Jinping wakati wa mkutano mkuu wa tano wa wakuu wa nchi za Afrika na Uchina, yani China Africa Forum iliyofanyika jijini Johannesburg. Hiyo ni Afrika ya Kusini. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, lenyewe linayo habari kubwa inayosema bandari wa kwapua milioni 21 kila siku. Kachero polisi au msaidizi wa Hosea. Ni kamishna wa polisi Valentino Mlowola ameteuliwa kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Ndivyo anavyoandika gazeti Raia Tanzania katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini umea wazua balaa ukawa, Chadema wahofia CUF kuwa saliti, lakini serikali ipo tena iko makini sana. Ni hotuba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli katika gazeti hili la Raia Tanzania. Mtanzania katika ukurasa wake wa mwanzo, habari kubwa yenyewe inasema 27 zaidi wasimamishwa TRA, watupwa korokoroni, polisi wa wachunguza, Bakhresa na wenzake waanza kulipa kodi. Lakini kuhusu ukwepaji kodi, vigogo vilivyotafuna bandari, maofisa wafunguka waeleza jinsi wakubwa walivyotumia kampuni za mifukoni vimemo kupitisha makontena. Faili la majina yao latua mikononi mwa waziri mkuu, malori ya pungua bandarini. Hilo ni gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu. Jambo Leo katika ukurasa wake wa mwanzo, Jambo Leo katika ukurasa wake wa mwanzo lina habari kubwa inayosema wafanyabiashara matajiri waambulia kitumbua Ikulu. Ndivyo anavyoandika gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini vigogo TRA kortini, ndivyo anavyoandika gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ukimya wa Magufuli watesa makada CCM, ni kuhusu uteuzi wa baraza la mawaziri. Lakini vile vile vigogo wanane TRA kortini da, hilo ni sakata la makontena 349 ambapo masamaki wenzake wanyimwa dhamana wapelekwa gerezani, huzuni ya tawala. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Gazeti Nipashe ukurasa wake wa mwanzo, waliotorosha makontena bandarini da hawa hapa, Said Salim Bakhresa bin Slum watajwa pia. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini masamaki wa nyumba 73 na wenzake wakosa dhamana. Kasi ya Rais Magufuli yarejesha bilioni 5 TRA. Ni gazeti Nipashe mwanga wa jamii linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Tukitazama gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari kubwa inasema Manji mikononi mwa Magufuli, lakini TRA bandari hakukaliki, wafanyakazi 35 wasimamishwa, wengine wapandishwa kortini. Habari kamili ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini saini iligushiwa kuhalalisha ufisadi wa bilioni 13, ndivyo linavyoandika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti Uhuru ukurasa wake wa mwanzo, hapo ni mtu TRA 35 wasimamishwa kazi, uchunguzi waendelea, wafanyakazi wote waagizwa kutangaza mali zao. Bakhresa bin Slum na wenzake waanza kulipa kodi za makontena yaliyoondolewa kinyemela. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Lakini sakata la makontena vigogo kortini, wamo Masamaki na meneja wa Azam. Na hapa kuna habari picha inaonyesha baadhi ya maofisa wa mamlaka ya mapato Tanzania wakitoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam baada ya kusomewa mashtaka ya upotevu wa makontena 349 katika bandari ya Dar es Salaam na kusababisha serikali kukosa kodi ya shilingi bilioni 12. Ni gazeti Uhuru linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo, sakata la makontena vigogo 8 wafikishwa mahakamani, ndivyo linavyoandika. Lakini bilioni 7 zaokolewa, ni kodi ambazo zimerejeshwa na baadhi ya makampuni ambayo hayakulipa kodi, ndivyo linavyoandika gazeti hili la The Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini Zanzibar yapata meli mpya, ndivyo linavyoandika gazeti la Daily News katika ukurasa wake huu wa mwanzo. Daily News, The Guardian ukurasa wake wa mwanzo, habari kubwa inasema kuhusu makontena, upotevu wa makontena bandarini, TRA tayari yaanza kuonyesha makucha yake, ambapo tayari watu 35 wamekwisha kusimamishwa kazi, ndivyo ninavyoandika gazeti hili. Lakini vile vile mahakama ya hakimu mkazi Kisutu yenyewe yasikiliza kesi ya maafisa 8 kuhusu upotevu wa makontena hayo. Lakini vile vile kidato cha 4, wanaomaliza kidato cha 4 sasa kujiunga na vyuo vikuu, ndivyo linavyoandika gazeti The Guardian, ambapo ufafanuzi upo katika ukurasa wa mwanzo, lakini vile vile unaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Guardian. Tugeuze magazeti haya sasa, tutazame kwa upande wa michezo na burudani, tukianza na gazeti hili la The Guardian ambapo tunaambiwa sura mpya za ng'ara katika majaribio Simba, ndivyo linavyoandika gazeti The Guardian. Lakini vile vile timu ya taifa ya Nigeria yachagua Tanzania kuwa sehemu yake ya kuweka kambi kuelekea michuano ya CHAN itakayofanyika nchini Rwanda hapo mwakani. Lakini Rwanda na Uganda leo ni kufa na kupona katika fainali ya kombe la Challenge ya CECAFA, ndivyo linavyoandika hivyo. Lakini bodi ya ligi kuu yenyewe kukutana Disemba 13. Lakini vile vile nyingine nasema mwandishi wa habari mkongwe za michezo, mwandishi wa habari za michezo mkongwe Willy Chiwango afariki dunia. Ni gazeti The Guardian linavyoandika katika ukurasa wake wa michezo na burudani. Daily News upande wa michezo na burudani, Tanzania yaonya vikosi kamati ya Olimpiki ya Tanzania yaonya vikosi vitakavyopeleka timu huko katika michuano ya Olimpiki mwaka 2016 kuhusiana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Lakini klabu ya Nyali ya gofu ya Mombasa yenyewe yaomba mechi ya marudiano na klabu ya gofu ya Gymkhana ya hapa Dar es Salaam. Ndivyo ninavyoandika gazeti hili la Daily News kupanda michezo na burudani. Lakini vile vile tunaambiwa wasanii kadhaa kufanya wimbo wa pamoja na msanii Ne-Yo kutoka Marekani. Katika wasanii hao yumo Ali Kiba wa Tanzania. Ndivyo wanavyoandika gazeti hili la The Daily News upande wa michezo na burudani. Uhuru upande wa michezo na burudani, Finali Challenge ni leo, lakini Arsenal Man U kibaruani leo, FIFA kama TRA. Lakini habari kamili ni ukurasa wa pili, ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru. Diamond amleta Godfather Dar es Salaam. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, Uganda Rwanda vitani finali challenge, majipu zaidi yapasuliwa FIFA. TFF nao waanza kuisoma namba, lakini mbio za wazi kufanyika Dar asubuhi ya leo. Upande wa michezo na burudani, gazeti Nipashe, TRA yazifunga akaunti za TFF. Lakini kimataifa, Man United bila Rooney kuivaa West Ham United. Gazeti Majira upande wa michezo na burudani, Azam FC njooni, ni kauli yake kocha Kerry. Yanga watuma salamu kwa Mgambo ya Tanga. Gazeti Jambo Leo upande wa michezo na burudani, TRA yaikata maini TFF, yazuia akaunti zake zote, TFF yalia yataja maumivu. Lakini habari nyingine nasema Uganda Rwanda hapatoshi challenge leo. Habari nyingine nasema Chiwango afariki kuzikwa Dar. Ni mwandishi mkongwe wa habari za michezo na burudani nchini Willy.